Basi tuna kila aina sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametujalia tena siku nyingine tuwe hai. Heri ya mwaka mpya. Ni kwa neema ya Mungu tu kuweza kutufikisha mwaka huu 2026. Kuanza mwaka tunaanza, lakini kumaliza mwaka ni majaliwa ya Mungu. Na sio tu kwamba mwaka, siku tu unaweza ukaamka, lakini kufika muda wa kwenda tena kupumzika ni majaliwa ya Mungu, hayako katika uwezo wa binadamu. Ndio maana tunatakiwa kumshukuru Mungu kila kuitwapo leo. Amen. Binafsi ninamshukuru tena Mungu ambaye amenipa neema kwa Jumapili ya kwanza ya mwaka kuweza kusimama mbele yako ili kuweza kushare pamoja ujumbe wa neno la Mungu. Mungu ambariki pia baba ambaye amemtumia aweze kunipa hiyo nafasi kuweza kusimama mbele yako. Amen. Basi tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo tumekwisha kulianza asubuhi. Kwa wale ambao wamekuwepo somo la asubuhi, japo ni wachache, lakini hao hao ndio Mungu aliyowakusudia. Basi tutaendelea pale tulikoishia. Somo letu linasema yatambue malango ya kiroho na namna ya kuyaombea ili ufanikiwe. Yatambue malango ya kiroho na namna ya kuyaombea ili ufanikiwe. Amen. Tunauanza mwaka au tumeuanza mwaka. Mara nyingi binadamu pale ambapo tunakuwa tunauanza mwaka tunakuwa na matarajio mengi sana, tuna matumaini mengi sana, na ndio maana wengi, moja ya sababu ya kuwafanya wafurahie wanapoingia mwaka, wengi waga wanaamini ya kwamba yale magumu waliokumbana nayo mwaka uliotangulia basi wameyazika, hawatakutana nayo tena mwaka unaofuatia. Mara nyingi mwezi Januari wengi waga wanafikiria hivyo, lakini kadri siku zinavyoendelea, ikifika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wanakuja kugundua maisha ni yale yale. Kilichobadilika ni kalenda, lakini maisha yanaendelea kama jinsi yalivyo. Walioingia na matarajio ya kwamba tutaanza kuona mabadiliko mwaka huu, wanaona wakati mwingine hakuna kinachobadilika, kila kitu kimebaki kama jinsi kilivyo. Asubuhi nimepata kusema kwamba hakuna kitu kitakachoweza kubadilika kwenye maisha ya mtu kama mtu mwenyewe hataamua yeye kubadilika. Mabadiliko hayaanzii nje, mabadiliko yanaanzia ndani. Kabla haujabadilisha nje, unatakiwa kubadilika wewe kwanza. Ukibadilika wewe, ni rahisi kubadilisha ya nje. Lakini ukibaki na misimamo na mitazamo na lifestyle ya mwaka jana na mwaka juzi, basi hata mwaka huu pia utafanana na mwaka jana na mwaka juzi. Utakuwa tu ni watu wa kubadilisha kalenda, lakini hakuna kinachobadilika. Mungu atusaidie. Somo hili ambalo tunajifunza, binafsi naona ni moja ya somo muhimu sana kulifahamu au kujifunza. Iwapo Mungu atanisaidia hata mimi ninayefundisha binafsi kuweza kulishika na kuliweka kwenye matendo, hata wewe ambaye unalisikia, maisha yetu hayataweza kubaki kama jinsi yalivyo kwa mwaka 2026 hata miaka mingine inayofuatia. Amen. Yatambue malango ya kiroho na namna ya kuyaombea ili ufanikiwe. Tunasoma kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa 11. Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako nayo yatakuwa wazi Daima. Hii ni moja ya baraka ambayo Mungu anaitamka juu ya mtu wake, ya kwamba malango yako yatakuwa wazi daima. Kwa kinyume chake, malango yanaweza yakafungwa. Na kama malango yatafungwa, kuna aina ya baraka ambazo Mungu anakusudia kuzileta kwako au kwa maisha ya mtu, na hizo baraka hazitaweza kumpata. Kuna aina ya maisha, kuna aina ya baraka ambazo Mungu anakuwa amekusudia kuzileta kwa mtu fulani, lakini kama malango yake yamefungwa, hayako wazi, maanake hizo baraka hataweza kuzifaidi. Amen. Ukisoma kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 16. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 16 na ule mstari wa 18, Yesu anatamka maneno haya, anasema, amini nawaambia yoyote no, mstari wa sura ya 16, sura ya 16 ule mstari wa 18, anasema Yesu nakuwaje leo?
Anasema nami.
Mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hapo neno ambalo nataka tulitazame ni wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maanake kuna malango tutaenda kujifunza baadaye. Yesu anatamka wazi wazi ya kwamba moja ya upinzani kanisa watakumbana nalo ni milango ya kuzimu. Kumbe kuna milango inaitwa milango ya kuzimu. Kuna malango yanaitwa malango ya kuzimu. Baadaye tutaenda kuangalia vizuri haya malango ya kuzimu ni malango ya aina gani, lakini ni lango ambalo linapitisha pia vitu fulani katika maisha ya mtu. Amen.
Amen.
Nimalizie tena kusoma mistari yetu ya utangulizi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huyu ni Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho ya kwamba kuna mlango mkubwa umefunguliwa katika maisha yake, na huo ni mlango ambao ungeweza kuleta matunda fulani katika maisha yake, lakini anazungumza kuna watu wanipingao. Mlango umefunguliwa, kuna watu wamesimama kwenye ule mlango ili kumpinga zile baraka ambazo Paulo alitakiwa azipate kupitia kwenye ule mlango. Kuna watu hapa anazungumza kabisa, kuna watu wanapinga zile baraka zisiweze kumpata. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie. Kuna baraka ambazo Mungu anakuwa amezikusudia kuzileta katika maisha yetu, lakini wanaweza wakainuka watu kuzipinga na zikakupitia pembeni, wakasimama kwenye mlango kuzipinga. Yamkini umeshafanya process zote, unakaribia kuoa au kuolewa, anaweza akaibuka mtu kukupinga na ndoto yako ya kuingia kwenye maisha ya ndoa ikaishia hapo hapo. Ulikusudia kabisa, hapa ninaenda kuajiliwa, umeshafanya kila kitu, vigezo, kila kitu kipo, akainuka mtu akakupinga, ukajikuta unabaki kwenye maisha yale yale. Mungu atusaidie. Ni somo muhimu sana la kuweza kuyafahamu kwanza hayo malango, lakini pia kujua namna ya kuweza kuyaombea. Asubuhi tumezungumza mambo mengi sana na nimeweka utangulizi wa kutosha. Nisingeweza na nisingependa niweze kurudia kila kitu ambacho tumeweza kukizungumza asubuhi. Kwa wale wenye simu za WhatsApp, unaweza ukamtafuta Mwinjilisti Fanueli, katibu nani Valence, au ukaniona mimi mwenyewe nikakuunganisha kwenye grupu la kanisa. Huko utayapata yale somo la asubuhi, na somo hili ambalo tunafundisha pia utaweza kulipata audio, maanake liko linarekodiwa. Amen. Bwana asifiwe. Lakini jambo la msingi ambalo ni muhimu sana nilirudie ili huko tunakoenda uweze kuelewa vizuri. Tunapozungumzia malango, malango ni neno ambalo alitumiki sana kwa lugha ya Kiswahili zaidi. Hata sisi Waswahili tunapenda sana kutumia neno la Kiingereza Linalomaanisha malango. Mtu kamwambia nenda kwenye nyumba ile utakuta kuna malango. Nyumba ile kuna malango, malango ndio nini? Anaweza sikuelewa vizuri. Lakini ukimwambia nenda kwenye nyumba ile utakuta kuna gate, atakuelewa. Atakuelewa. Hivyo malango kwa lugha ya Kiingereza tunatumia neno gate au gates. Maanake ni tunapozungumza malango ya kiroho ni vitendea kazi katika ulimwengu wa roho vinavyotumika kuruhusu au kuzuia mambo fulani kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuwa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Ni vitendea kazi ambavyo vinaruhusu au vinazuia mambo fulani kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuja katika ulimwengu wa mwili. Kwa lugha nyingine, malango ya kiroho ni vipitishio vya mambo fulani kutoka katika ulimwengu wa roho kuwa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza asubuhi, hakuna jambo lolote linaloweza kumpata binadamu ambalo asili yake limeanzia mwilini. Kila jambo linalokupata, kila jambo linalonipata limeanzia rohoni, limepitia kwenye lango fulani na kuonekana kwa mwilini, liwe jema liwe baya. Amen. Liwe jema liwe baya, limekwisha kutendeka kwenye ulimwengu wa roho, limekwisha kuratibiwa kwenye ulimwengu wa roho, linatafuta mlango lipenyee wapi ili liweze kuwa dhahiri katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Hivyo katika mafanikio yoyote ambayo mwanadamu anafanikiwa, kabla mafanikio hayajaonekana mwilini, yanaanzia rohoni. Kushindwa, mwanadamu anakushindwa katika namna yoyote ile, kabla kule kushindwa kwake kujaonekana mwilini, kunaanzia rohoni. Kukisha anzia kule rohoni, kuna tafuta mahali sasa pa kupitia ili ule ushindi sasa uweze kuwa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mafanikio mwanadamu anaweza akayapata rohoni na yakabaki rohoni, yasionekane mwilini. Mungu, ukisoma kwenye, nadhani wiki kadhaa tulikuwa tunajifunza habari ya yale makanisa saba. Kanisa mojawapo anasema na kujua ya kwamba wewe ni maskini, ni dhaifu, ni kila kitu. Lakini anasema katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa anamtazama vile lile kanisa. Lakini wale watu walivyokuwa wanajitazama wao walikuwa wanajiona ni watu wenye nguvu, watu wenye uchumi mzuri, lakini katika ulimwengu wa roho ni watu maskini. Maana ule utajiri ambao walikuwa wanajivuna nao si utajiri yakinifu. Ila Mungu katika ulimwengu wa roho bado alikuwa anawatazama kama watu ambao ni fukara. Amen. Sasa kuna watu upande wa pili, Mungu anakuona ni tajiri, amekupa kila kitu. Kila kitu, kila kitu. Akitazama kwenye ulimwengu wa mwili, roho uko full, uko vizuri, lakini kwenye maisha ya mwilini unahenya. Unahenya. Kwa nini? Kwa sababu yale mafanikio ambayo tayari Mungu amekwisha kuyaachilia kwenye ulimwengu wa roho yamekosa mlango wa kupitia ili yaweze kuwa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna mafanikio tayari Mungu amekwisha kuyaachilia katika ulimwengu wa roho, lakini yakipata mlango, mpaka yapate mlango ndipo yatakapokuwa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Asubuhi nimekazia zaidi kwamba katika ulimwengu wa roho tunafahamu kwamba kuna falme kuu mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru pia. Hivyo hawa wote wanatenda kazi zao ili kuweza kudhihirika katika ulimwengu wa mwili, ni lazima watumie malango. Amen.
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 Asubuhi tumezungumzia pia habari ya malango kadhaa ambayo yako kwenye Biblia. Nitayapitia kwa haraka haraka kidogo. Malango ambayo unatakiwa kuyafahamu, Lango la kwanza ambalo tumelizungumzia ni malango ya mbinguni. Kuna malango yanaitwa malango ya mbinguni. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Baba kiongozi wa madhabahu hii mwaka huu ameamua kulipa jina letu, jina la kanisa kama lango la mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi sana wanaposikia lango la mbinguni kwamba ni mahali pa kupitia ili kwenda mbinguni. Hapana. Kila mmoja, haijalishi ameokoka au hajaokoka, ana lango lake la mbinguni.
Ana lango lake la mbinguni. Sasa hili lango la mbinguni lipo tayari kwa ajili ya kuachilia baraka za kiungu juu ya huyo mtu. Baraka za kiungu juu ya kila mtu. Amen. Kuna mafanikio ya kiungu, kuna ulinzi wa kiungu, yani unalindwa hata, yani kuna namna Mungu anahakikisha uko kwenye usalama, uko kwenye usalama. Ili uweze kupata ulinzi wa kiungu, kuna lango la mbinguni linatakiwa liwe wazi, liwe wazi. Vitu vyako vinakuwa kwenye usalama kwa sababu lango la mbinguni ambalo tunaweza kwamba ni mbingu zako, maanake mbingu zinaweza zikafungwa, mbingu pia zinaweza zikafunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu za mtu zikifungwa, ndio hilo lango la mbinguni limefungwa. Mara pengine anasema mbingu zako zitakuwa shaba. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mbingu zako zitakuwa shaba. Mbingu zikiwa shaba, kuna mambo ya kiungu ambayo huyu mtu hayatampata, hayatampata. Kuna baraka ambazo zinakuwa zimezuiwa kwa huyu mtu asiweze kuzipata. Amen. Lakini pia tuliweza kuzungumzia kidogo malango ya kuzimu. Haya malango ya kuzimu ambayo tumeyasoma kwenye Mathayo 16:18, Yesu amezungumza malango ya kuzimu yenyewe ni malango ambayo yapo kwa ajili ya kuachilia mabaya juu ya maisha ya mtu, kuachilia au kuruhusu mabaya juu ya maisha ya mtu. Kama nilivyozungumza, hakuna jambo ambalo linakupata kama alijatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Unapotokea ukapata ajali, usiseme kwamba ajali ndio imetokea muda huo. Hiyo ajali haijatokea muda huo ambao imekupata. Hiyo ajali imekwisha kutengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuwa inasubiria tu mlango ili lile jambo liweze kutekelezeka. Amen. Ndio maana kuna mtu mwingine anasema, anajua Bwana, kabla hii sijapata ajali niliota. Niliota hiki kitu kinatokea. Niliota lile jambo linafanyika. Niliota mtu fulani anafanya hivi. Niliota kuna kitu fulani alafu Bwana imekuwa vile vile. Nini maana ya kuoteshwa? Umeoteshwa kwamba kuna kitu kimekwisha kuandaliwa. Sasa ni hiari yako useme sawa vitokee, au uitumie mamlaka ambayo Kristo ametupa ya kufunga na kufungua. Amen. Yesu ametupa funguo za kufunga na kufanyaje? Unapooteshwa, oteshwa jambo baya, maanake tayari limekwisha kutendeka kwenye ulimwengu wa roho. Wewe tu Mungu ngoja tu nimpe taarifa. Kuna jambo linatokea kwenye familia yake, limekwisha kuandaliwa. Kuna jambo linaenda kutokea kwenye kazi zake. Kuna jambo linaenda kumtokea huyu mtu. Sasa anakuonesha kwa njia ya ndoto. Tayari lipo kwenye ulimwengu wa roho, linasubiria tu lango muda. Kuna lango muda, bado tutaenda, Mungu akipenda nyakati nyingine tutajifunza. Kuna lango eneo. Hivi vitu vyote vikikuta, okay, eneo fulani, muda fulani, ndio wakati sahihi wa huyo mtu kupatwa na hicho ambacho kimekusudiwa kimpate. Hivyo haya mambo yote mabaya yanapitia kwenye lango kuu, inaitwa lango la kuzimu. Mungu atusaidie. Lakini tuliweza kuangalia kuna malango ya mji. Tulitolea mfano ule mji wa Jericho. Kuna miji mingine ili uweze kuishi humo na ufanikiwe, lazima ujue namna ya kuliombea lango la huo mji. Kuna miji mingine malango yake ni ya kupitisha mabaya tu. Kuna mtu mwingine anaweza akaingia kwenye mji fulani akafanikiwa, mtu mwingine akaingia kwenye ule mji asifanikiwe. Sasa inategemea yale malango yamebeba kitu cha namna gani. Lakini pia niweza kuzungumza kwa undani kidogo lango la mzaliwa wa kwanza. Lango la mzaliwa wa kwanza. Kila aliyezaliwa akiwa wa kwanza kwenye familia yake, huyo ni lango. Kuna vitu Mungu anataka apitishe baraka kwa huyu mzaliwa wa kwanza ili maisha ya wadogo zake yaweze kustawi. Lakini pia adui anaweza akamtumia huyo huyo mzaliwa wa kwanza akapitisha mabaya ili wadogo zake wataabike. Hivyo mzaliwa wa kwanza kwa wazazi, hata kama una utaratibu wa kuombea watoto wako, mtoto wako wa kwanza unamwombea tofauti na watoto wengine. Kukwama kwake, kuna vitu vingine mtu mwingine anasema, mimi mbona mtoto wa pili kama ndiye amechangamka zaidi kuliko wa kwanza. Lakini hata pamoja na kuchangamka kwake na kuwa shapu kwake, pamoja na hayo, kuna namna atakwama kwa sababu mzaliwa wa kwanza amekwama. Kuna mahali hatofika kwa sababu mzaliwa wa kwanza kakwamishwa. Hivyo mzaliwa wa kwanza ni wa muhimu mno. Amen. Amen. Lile ni lango, ni lango, lile ni geti. Kuna baraka Mungu ili azimfikishie mtoto wa tatu, ili zimfikie mtoto wa nne, zinatakiwa zianzie kwenye ulimwengu wa roho kwa mtoto wa kwanza.
Hivyo sasa adui akishagundua hilo, kuna jamaa hapa hata kama kamesoma, inaonekana mlango mzaliwa wa kwanza ameishia la saba, lakini huyu mtoto wa tatu huyu ametoboa, amefika chuo na kuna mahali anataka kutoboa, shetani anagundua, okay, natakiwa nifunge hapa. Pamoja huyu hajasoma, huyu kasoma, lakini mafanikio yake yanamtegemea huyu wa kwanza. Hivyo kuna namna anaweza akacheza naye kulifunga lile lango, huyu pamoja na elimu yake ukakuta haimnufaishi. Mungu atusaidie. Hivyo mzaliwa wa kwanza ni lango, lakini tukasema mzaliwa wa kwanza kuna namna mbili. Huyu mzaliwa ambaye amezaliwa kimwili, mtoto wa kwanza. Lakini wewe ambaye umeokoka ukiwa ni wa kwanza kwenye familia, wewe ni lango la familia katika ulimwengu wa roho. Amen. Kuna aina ya baraka Mungu anaweza kuzileta kwenye familia, anakutazama wewe. Kama lango lako umekaa kama lango na liko wazi, familia yako inaweza ikabarikiwa kupitia wewe. Amen.
Amen.
Hata kama ndi wewe umeokoka, mmeo hajaokoka, mkeo hajaokoka, anaweza akafanikiwa kupitia wewe kama umekuwa wazi, ili Mungu aweze kupitisha kila ambacho anataka kukipitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna malango mengine niliyazungumza asubuhi, niyapitie tu haraka haraka. Nikasema kuna malango mengine hapo kwenye viungo vya miili yetu. Viungo vya miili yetu. Nimezungumzia kidogo habari ya nyayo. Nyayo ni lango. Kuna mambo mengine Mungu anataka kuyapitisha kwenye maisha yako, ni jinsi gani unavyoweza kuzitumia nyayo za miguu yako. Amen. Nywele za miguu, nywele za kichwa chako, hata nywele za sehemu nyingine, pia ni malango ya kiroho. Tukaangalia ule mkono wako wa kuume ni lango, mkono wako wa kushoto ni lango. Lakini pia tuliangalia kiuno kwa mwanamume ni lango, tumbo la uzazi kwa mwanamke ni lango. Adui anaweza akaharibu uzao wako kupitia tumbo lako la uzazi. Hata kama umeshawazaa watoto, anataka kuwavuruga, akavuruga tumbo la uzazi la mwanamke, alafu watoto wakaharibikiwa. Nimezungumza asubuhi, katika ulimwengu wa roho wa giza wana elimu kubwa sana kutumia malango kuliko sisi tulioko nuruni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hivyo kama mama, jifunze mara kwa mara kuliombea tumbo lako la uzazi, kulitamkia mema tumbo lako la uzazi. Hawa watoto ambao wamekaa tumboni kwako miezi 9 9, hata kama ni wangapi, jinsi unavyolitamkia mema, unavyolibariki, unavyoliombea, zile baraka zinawafuata, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Malango mengine ambayo sasa haya kwenye masomo mengine ya asubuhi tutakuwa tunachambua moja baada ya jingine, na leo nitagusia machache. Kuna lango maarifa, ilo tutajifunza kwa leo kwa sehemu ndogo, lakini lango jingine inaitwa lango watu. Lango watu, na lenyewe tukipata nafasi kwa leo tutajifunza kwa sehemu. Lakini kuna lango nyingine inaitwa lango eneo. Lango eneo. Lango jingine ambalo tutajifunza siku za baadaye ni lango la ndoto. Lango la ndoto ni lango muhimu sana. Kuna watu maisha yao yameharibiwa kupitia kwenye ndoto. Sababu hili ni lango adui analitumia kama nilivyosema, na Mungu analitumia. Kwenye ndoto adui akipitisha kisicho sahihi anakuharibu, lakini Mungu anaweza akapitisha kitu sahihi kikakusaidia kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Lango jingine ambalo tutaenda kujifunza ni lango muda. Muda. Mungu amekupa muda wa kuishi. Huo muda amekupa ili uweze kufanikiwa. Unavyotumia muda wako, muda wako umefungamana na mafanikio yako. Ukiutumia vibaya muda, usije ukalaumu kwamba wazazi wangu hawakunipeleka shule. Ila hata kama hujaenda shule, ukiutumia vizuri muda wako unaweza ukatoboa, kwa sababu ni lango ambalo Mungu ametupa katika ulimwengu tuweze kutumia vizuri. Amen. Nigusie kidogo kama nilivyosema, lango maarifa. Lango maarifa. Tusome mstari ambao tumeuzoea sana. Kitabu cha Hosea sura ya 4. Kitabu cha Hosea sura ya 4 na ule mstari wa 6. Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hapo mstari wa kuzingatia ni watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Kuna hasara nyingi sana tunazipata kwenye maisha ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna namna ulitakiwa kufahamu namna ya kufanya, ufanye nini kwa wakati gani, kwa muda gani, ili uweze kutatua changamoto fulani. Lakini kwa sababu huna maarifa, na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna vitu vingine Mungu haingilii kati kukusaidia, hata kama ana uwezo wa kukusaidia. Sehemu ambayo unahitaji kuwa na maarifa ili upate msaada wa Mungu, ukiyakosa maarifa, Mungu anakaa pembeni. Hata kama wewe ni mtoto wake kipenzi, atakuona unagagaa, unataabika, unafanyaje. Mungu ana uwezo kukusaidia, lakini anataka uyatafute kwanza maarifa. Ukiyapata maarifa, umepata msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kimoja ambacho kwetu sisi wa Afrika ambacho hatukipi umuhimu ni kuyatafuta maarifa. Kuyatafuta maarifa. Kuyatafuta maarifa. Maarifa ni uwezo anaopata mtu unaomwezesha kutatua changamoto za maisha kupitia elimu au ujuzi fulani. Maarifa ni uwezo anaopata mtu unaomwezesha kutatua changamoto za maisha kupitia elimu au ujuzi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo uwezo unapatikana pale ambapo unaenda kujifunza, unaenda kujifunza. Wakristo wengi hususan kizazi cha leo hatuna taratibu au moyo wa kupenda kujifunza. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Tumeanzisha masomo kwa mfano hapa asubuhi. Mtu mwingine anakuambia ibada inaanza saa 4. Ukisoma ratiba ya ibada ambayo tumeichapisha itakayoanza kutumika, ibada inaanza saa 2 kamili. Hapo ndio ibada inaanza. Haianzi saa 4. Saa 4 ni mwendelezo wa ibada. Ibada inaanza saa ngapi? Mchungaji amesema mmoja tutaibandika pale ili uweze kufahamu. Hatuanzi ibada saa 4 jamani. Ibada tunaanza saa ngapi? Saa 2. Tunaanza na nini? Maombi ya kuatamia ibada. Anasema hayo maombi wataombaga kikundi cha maombi. Ukienda kuangalia wanaohusika na kina nani? Washirika wote. Mimi na wewe tunahusika. Bwana Yesu asifiwe. Kinafuatia kipengele gani? Sunday school, mafundisho. Atasema watafundishana wenyewe. Mimi nitapika chai kwanza na nitafanya mambo mengine. Lakini kukosa mafundisho ya asubuhi, kuyakataa ni kukataa maarifa. Anayekuwepo kila anachojifunza kuna maarifa. Najua Mungu anapoachilia neno la madhabahu, anapoliachilia kwenye madhabahu hii, na Mungu amekuleta kwenye madhabahu hii, kuna maarifa anataka kuyaachilia kwako ya kukusaidia. Haijalishi ni nani atakayesimama hapa mbele. Hivyo wakati mwingine kuna jambo umelitafuta sana, umeliombea. Kuna mambo mengine nakwambia ukweli, unaweza ukaomba usipate msaada kupitia maombi mpaka upate maarifa. Upate mtu akukwambia, pamoja na kuomba lakini ndugu yangu ukifanya 1 2 3 hii imeisha. Sema okay, ukafuata kile umetatua. Inaonekana hilo jambo umeliombea sana, umeliombea sana, umeliombea sana. Huoni majibu. Kumbe Mungu anatamani. Na hayo maarifa anaweza kama ameachilia kwenye madhabahu, na anajua wewe ni mshirika wa hiyo madhabahu, lakini kwa ile tabia ya kudharau, maarifa yanaachiliwa, wewe uko bado na shughuli nyingine, huna muda wa kutaka kuja kujifunza. Kuna mahali hatutotoboa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Anasema kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nimekukataa. Kwa sababu unayakataa maarifa. Kumbe maarifa mtu unaweza ukayakataa. Unaweza kabisa ukakataa maarifa. Na kama utakataa maarifa, kuna mahali hatutofika. Amen. Maarifa ni lango la kiroho. Maarifa ni lango la kiroho. Kuna watu fulani ambao wanajifanya wameokoka sana kuliko Yesu. Ni watumishi, nakuta wanapingana hata kwenye mambo ya kusoma. Ukiwa mtumishi, Roho Mtakatifu, tumejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anajua kila kitu, Roho Mtakatifu atakufundisha mambo yote. Sio kweli. Sio kweli.
Unaweza ukawa umejaa Roho Mtakatifu mpaka anamiminika. Kuna vitu vingine unatakiwa ukutane na Paulo akuelezee. Kuna vitu vingine unatakiwa ukutane na mama fulani akwambie, pamoja na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, akufundishe. Rafiki yangu, ukifanya hivi na hivi ndio unatoboa. Ukifuata vile, maarifa yanakusaidia, unasonga mbele, pamoja na kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali popote, unajua watu wa Kristo leo tukisema kuna kundi la pale, labda kuna chumba pale, kuna watu wanaomba, kuna kundi liko pale, watu wanajifunza neno la Mungu. Watu wengi wataingia kwenye maombi, hawataacha kwenda kujifunza, akiamini kwamba maombi yanatatua kila kitu. Hatudharau maombi, lakini ukipata maarifa na ukaomba ukiwa na maarifa, maombi yako yanakuwa na nguvu. Kuna wakati mwingine unaomba pasipokuwa na maarifa, maombi yako yanakuwa dhaifu. Baadaye utaanza kuona kama Mungu hatendi, Mungu hajibu. Ninaomba sana, lakini kwa sababu hata kama unaomba auombi kwa maarifa. Hata maombi pia yanahitaji kuwa na maarifa. Hatuombi tu ili mradi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unahitaji ukutane na mwalimu wa kukusaidia namna ya kuomba. Uombe kwa maarifa. Unaomba unaelewa. Mtu mwingine hapa anamwambia natumia damu ya Yesu. Damu. Hana maarifa juu ya damu ya Yesu. Anaitumia damu ya Yesu kwa sababu anasikiaga watu wengine wanaitumia. Anaitumia damu ya Yesu akiwa anajua maarifa na nguvu na uweza ulioko ndani ya damu ya Yesu, na anaitamka kwa sababu inatamkwaga, majibu yao ni tofauti. Majibu yao ni tofauti. Anayelitumia jina la Yesu akijua uweza, kashafundishwa, sio tu linatamkwa tamkwa. Ndani ya jina la Yesu limebeba nini? Anaelewa. Anapolitamka analitamka akiwa na maarifa. Huyu anatamka kwa sababu anatamkaga. Majibu yao ni tofauti. Amen. Unaweza ukafika kusema Mungu ana upendeleo, hana upendeleo. Maarifa ni ya msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili lango la maarifa usilipuuzie. Ikipatikana nafasi ya kwenda kujifunza kitu, jifunze. Unao ujuzi fulani, usiridhike na ule ujuzi ulionao. Tafuta mwingine mwenye ujuzi wa namna ile akusaidie. Ni mfanya biashara, lakini kuna mfanya biashara ambaye amekutangulia, anafanya biashara kama unayoifanya. Hebu tengeneza urafiki. Rafiki yangu, hapo unafanya fanyaje? Hapa hivyo anaweza akakupatia kitu cha kukusaidia. Amen. Ukisema mimi najua kila kitu, najua kila kitu, kuna mahali hautatoboa. Na Mungu akufundisha, anasubiria kama unaweza kutafuta maarifa kwa watu wengine. Amen.
Amen.
Muda wetu unaenda sana. Nataka nizungumzie lango jingine, lango watu. Sema lango watu.
Lango watu.
Sema lango watu.
Lango watu.
Mwaka jana wakati tunauanza mwaka, ni lango ambalo sikulifundisha kwa design hii, lakini ni somo ambalo nadhani Januari nzima tulijifunza juu ya hili jambo, lango watu. Nilitumia kichwa kinachosema omba Mungu akukutanishe na watu sahihi ili uweze kufanikiwa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mimi ni lango kwa ajili yako.
Mimi ni lango kwa ajili yako.
Kila mtu unayemuona ni lango. Ni lango. Na kama nilivyosema, lango linaweza likatumiwa, linatumika kwenye ulimwengu wa roho. Shetani analitumia, Mungu analitumia. Lango hilo hilo. Lango hilo hilo. Mimi unayeniona, naweza nikaja kwako nimetumiwa na shetani, naweza nikaja kwako nimetumiwa na Mungu. Binadamu huyo huyo ni lango. Linapitisha nini? Limebeba nini? Hiyo inahitaji maarifa pia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokuzunguka katika maisha yako ni moja ya lango la kiroho. Wale watu wote ambao Mungu ameruhusu waweze kukuzunguka katika maisha yako ni malango. Wamebebeshwa vitu, wamebebeshwa baraka kwa ajili yako. Amen. Na Mungu akikuthamini sana, anakuinulia watu sahihi au anakukutanisha na watu sahihi. Ukisoma kwenye, nisijasoma kumbe mstari, Isaya 43. Isaya 43 na ule mstari wa 4. Isaya 43 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akikuthamini, moja ya zawadi atakayokupatia ni kukuinulia watu sahihi.
Ni kukuinulia ama kukutanisha na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na adui akitaka kukuvuruga kabisa kabisa, kukuvuruga kabisa kabisa, akuondoe kwenye ramani ya kimungu, atakuinulia watu wa kwake. Atakuinulia pia watu wa kwake. Amen. Amen.
Amen.
Hivyo jambo la msingi, usimdharau kwanza mtu yeyote unayemuona. Amen. Lakini uwe makini na watu waliokuzunguka. Amen. Unatakiwa kuwa makini, na ndio maana tunamhitaji Yesu. Moja ya sababu iliyomfanya Yesu avae ubinadamu, awe mtu, ni ili atusaidie sisi watu. Tukimpokea, anatusaidia. Mtu anaweza akakujia huku moyoni ukajua huyu ni mtu sahihi, huyu si sahihi. Anakusaidia, na ndio maana tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen. Ukiwa mtiifu, ukiwa chini ya Roho Mtakatifu, ataweza kukusaidia huyu mtu anayekujia ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Amen. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa katika dunia hii bila kuwepo rasilimali watu. Hakuna mtu ambaye amefikia viwango fulani vya mafanikio bila kuwepo rasilimali watu. Hayupo. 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 Daktari, unahitaji watu. Hivi magonjwa yote yakiisha, yote yakaisha, yote wasiwepo wagonjwa, daktari ana kazi gani? Na kwa nini analipwa mshahara wa nini sasa? Maana ile taaluma ya udaktari itaondolewa. Hivyo lazima watu waumwe, daktari akutane na wagonjwa, awatibu ili maisha yake yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kila mtu katika sekta yote, mfanya biashara, utafanya biashara bila watu, utamuuzia nani? Huwezi ukafanya biashara na nyani. Hivyo unahitaji watu ili waweze kukufanikisha katika eneo unalofanyia kazi. Ili uweze kufanikiwa unahitaji watu. Amen. Na watu wengi sana tumekwama au wamekwama katika maisha pia kwa kutumia watu. Ukienda kuangalia mahala fulani, kuna mtu fulani alitumika ili uweze kukwama kwenye eneo fulani. Tumesoma leo kwenye Wakorinto wa kwanza, Paulo anasema kuna mlango mkubwa, mpana, mzuri nimefunguliwa, lakini kuna watu wanipingao. Hivyo kuna watu wanaweza wakajiinua ili kukupinga, kusimama kwenye mlango ambao ulitakiwa kupata mafanikio, wakasimama wakakupinga na yale mafanikio usiweze kuyapata. Amen. Nataka nimalizie ujumbe kwa kuangalia kuna aina tatu za watu waliobeba baraka za kipekee katika maisha yako. Aina tatu za watu waliobeba baraka za kipekee katika maisha yako. Hawa watu ukiwapuuzia, kuna aina ya mafanikio, kuna aina ya baraka, hata uwe mpambanaji kiasi gani, utakwama tu. Utakwama tu. Kuna aina ya mafanikio hutoweza kuyapata mpaka hawa watu umewaweka karibu na wewe. Amen. Kwa sababu hawa watu Mungu amewaweka kama malango ya kiroho ili kuweza kutufanikisha. Namba moja ni wazazi waliokuzaa. Wazazi waliokuzaa. Hawa ni malango ya kiroho. Amen. Wazazi waliokuzaa. Mzazi aliyekuzaa, maadamu Mungu amempa uhai, amebeba aina ya baraka ambazo huwezi kuzipata mahali popote isipokuwa kwa mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapambana sana, ukahangaika sana, ukawa na ujuzi mwingi, ukajitahidi kwenye mambo mengi, lakini lango la baraka kwa mzazi likifungwa, hautoboi, na hata ukitoboa utakwama mahali. Unaweza ukafanikiwa kwa muda, lakini yasiyo mafanikio ya kudumu, kwa sababu haujatengeneza kwa mzazi. Amen. Na tunapozungumza baraka, watu wengi wanadhani kwamba baraka labda ni kuwa na vitu. Baraka sio kuwa na vitu. Baraka ni kuwa na uwezo wa kukusaidia kufanikiwa. Baraka ni uwezo, ni kuwa na uwezo wa kukusaidia kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Hivyo unaweza ukawa unapambana. Baraka zinapopita kwa wazazi, manake kuna uwezo ambao Mungu anauachilia kupitia kwa wazazi ukufikie wewe, ili katika mapambano yako unawezeshwa, ili katika hicho unachokipambania uweze kutoboa. Amen.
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 Hivyo baraka ni uwezesho, ni nguvu ya uwezesho ambayo inakujia kupitia ili uweze kufanikiwa, bila kujali hali walionayo wazazi wako, bila kujali hali walionayo wazazi wako. Kuna watu wakati mwingine unamtazama baba, unamtazama mama, sema sasa na huyu sawa ni baba yangu sawa, lakini lilevi baba lenyewe sijui likoje, huyo huyo. Unajua, labda nizungumze hiki kitu, sikutaka nikizungumze. Binadamu anaishi zaidi ya mara moja. Kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, uliwahi kuishi mahali. Sio kama unalifahamu hilo. Bwana asifiwe. Kuna maisha kabla hujaingia kwenye tumbo la mama. Yalikuwa ni maisha kabisa. Unaishi kabisa kabla hujaingia kwenye tumbo la mama. Ulikuwepo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, wakati Yeremia Mungu anamuita Yeremia, Yeremia anaanza kujitetea tetea, anasema no, kabla hujaingia tumboni mwa mama yako nalikufahamu. Sasa hawezi kukufahamu kama haupo. Kuna mahali ulikuwepo na Mungu akakufahamu, Mungu akakujua, Mungu akaweka wito huko huko kabla hata hujaingia kwenye tumbo la mama. Akaweka wito, akaweka vipawa, akaweka huduma, akaweka kusudi la kuishi kwako hapa duniani. Akaliweka huko huko kabla hata hujazaliwa. Sasa wakati ulipofika, Mungu akaangalia, okay, kwa wamama na wababa walioko duniani, huyu nimpitishie wapi? Amen. Hivyo kwa wababa wengi walioko duniani, kwa wamama wengi walioko duniani, Mungu akachagua kapo fulani, akasema nitampitishia hapa. Inawezekana Mungu, unajua Mungu ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi waga natafakari sana habari za Mfalme Daudi.
Amen.
Mfalme Daudi ameoa mke wa kwanza, akaoa mke wa pili, akaoa mke wa tatu kwa njia ya dhambi. Ni mke wa mwanajeshi. Kamtazama, kamtamani, akamwingilia, akapata mtoto. Karuhusu kabisa Mungu akapata mtoto. Lakini yule mtoto Mungu akasema nitamuua. Hivyo Daudi akafanya dhambi nyingine, pamoja na kwamba amefanya uzinzi, lakini akafanya dhambi nyingine ya kumuua mke wa yule mume wa yule mwanamke, akamuua. Kamtanguliza vitani, akapigwa na huko vitani, akauawa. Mungu akaiona ni dhambi ambayo ni Daudi kasababisha yale mauaji. Lakini kwa huyu mwanamke ambaye amemuoa kupitia uzinzi, ndiko anakotokea atakayekuja kurithi kiti cha ufalme cha mfalme Daudi, anakozaliwa Suleiman. Sasa Mungu aliangalia nini? Unajua mama, toka ukiwa mdogo, hata lile tumbo lako kuna namna limeandaliwa liweze kubeba watu wa design fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiuno cha baba kimeandaliwa kiweze kubeba watu wa design fulani. Hivyo mimi ningezaliwa na baba mwingine, ningezaliwa na mama mwingine, nisingekuwa kama nilivyo. Amen. Amen. Kuna namna nisingeweza kuwa kama vile nilivyo. Nimekuwa kama vile nilivyo kwa sababu Mungu aliangalia nilivyo mdesign Erikson ili awe kama nilivyotaka Erikson awe, nitampitishia kwa mama yule na baba yule. Na wale ambao wamechagua kuwapitishia, kuna aina ya baraka ziko juu yao. Watakapoziachilia ndizo zitakazoenda kuchochea kila ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ninapokuja kuishi hapa duniani kiweze kufanikiwa. Haijalishi wale wazazi wako katika mazingira gani. Inawezekana ni fukara kabisa, lakini madam ndio Mungu aliwachagua, kuna aina ya baraka wako nazo. Nikijiconnect na wazazi wangu, kila ambacho Mungu amenileta nije kukifanya hapa duniani, aina ya maisha ambayo Mungu aliyakusudia niweze kuyaishi, nitaweza kuyaishi. Lakini nikijidisconnect, nikiacha, nikadharau, baba kitu gani? Mtu mwenyewe sio namna gani? Mama kitu gani? Mtu mwenyewe ni wa namna gani? Ukamdharau, kuna baraka hutakuja kuzipata kwenye maisha yako. Pamoja na namna yoyote ambayo utaweza kufanikiwa au utaweza kupambana, lakini kuna aina mahali huwezi kutoboa. Amen. Nimesema hivi, mtu anaweza akatumika kama lango la kiroho, wakapitishwa, shetani akapitia pale pale.
Na Mungu akapitia pale pale. Lakini kwa mzazi, hata kama shetani atajaribu kupitisha cha kupitisha, lakini ziko baraka za Mungu bado ziko juu yake. Amen. Amen. Walokole wengi, Mungu atusaidie. Tunaweza tukawa tunajitoa kanisani. Kuna mtu yuko tayari kutoa 100,000 kanisani, lakini anapata shida kumpatia mama yake 10,000. Ni sahihi, kutoa kanisani sio vibaya. Sio vibaya, ni vizuri. Ni vizuri. Na ni baraka pia za utoaji. Lakini kuna aina ya baraka unazikosa kwa mzazi wako. Unaweza ukawa unashughulika sana kanisani, lakini wazazi umewasahau. Unaishi umejitengenezea mazingira mazuri pale nyumbani kwako na familia yako. Baba na mama, nyumba inataka kuwadondokea. Mtoto wetu si yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Lakini akikaa mama anapougua, anapojisikia vibaya kwa sababu ya kwako wewe, kuna aina ya baraka unazikosa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Tuwakumbuke wazazi wetu. Amen. Tunapambana sana kwenye huduma, lakini wakati mwingine wazazi tunawasahau kabisa. Kumtumikia Mungu basi kufanya kazi tu kanisani. Kufanya tu kazi kanisani ndio utumishi. Biblia inasema asiyewajali wa kwao ni mbaya zaidi kuliko wasioamini. Asiyewajali wa kwake, wa kwao ni mbaya. Ni maandiko. Amen. Ni maandiko. Ni mbaya zaidi kuliko asiyeamini. Kuna wakati mwingine ni kweli tumeamini, ni kweli tunakuja kanisani, lakini kuna aina ya maisha tunapambana sana kutoboa. Na kuna watu wengine hata kanisani hawapajui, mambo yao yanawaendea. Unajua Mungu hana upendeleo. Ukitimiza kanuni Mungu anafanya. Kama kanuni ukishaitekeleza Mungu anatumia. Yaani ukitekeleza tu kanuni, Mungu aanze kuangalia umeokoka hujaokoka. Hajaokoka, anawajali wazazi, baraka za wazazi atazipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi ni baraka ambalo ni langa ambalo Mungu ameweza kutupatia. Lakini watu, nimesema kuna watu wa aina tatu. Watu wa aina ya kwanza ni wazazi waliokuzaa kiroho, waliokuzaa kimwili. Watu wa pili ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Amen. Lakini kuna watumishi ambao Mungu amewatenga maalum. Hawa utakuta hata muda wao unaminywa sana. Unaminywa. Yaani wanautumia muda wao mwingi. Wewe uliokoka ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini yamkini unaweza ukaona endelea na shughuli zako, haina shida. Lakini kuna watu Mungu amewaminya mpaka muda wao wautumie kwenye kazi yake. Hawa watu wamebeba baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wao pia wamebeba baraka. Hivyo kuna aina ya baraka huwezi kuzipata hata kwa wazazi wako, huwezi kuzipata. Huwezi kuzipata hata kwa kupambana kwako, ila ni namna gani unavyowachukulia watumishi wa Mungu. Amen. Kuna kitu nimewafundisha watoto wangu, sio wa kuwazaa, nina watoto pia wa kiroho. Amen. Na nimewambia vijana, ikifika Jumamosi nendeni kwenye nyumba ya mchungaji. Yaani ukikuta wengine hata mkienda wote mkaenda 30, mama mchungaji anasema tokeni, hata wafukuza. Wewe ukifika pale ukakuta kuna kijiko tena amelia Filemoni, osha kwa moyo wote, ni baraka. Ni baraka tayari. Amen. Hivyo najaribu kupandikisha wazo na moyo wa kuwatazama watumishi kwa namna tofauti. Unavyojitoa kwa watumishi sio bure, sio bure, sio bure. Na tunapozungumza watumishi, watu wengi sana wanafikiria okay, nimtazame mchungaji wangu, nitatazama watumishi pale kwenye madhabahu ambayo Mungu amenipa, basi nitawaangalia wale. No, hata kama si wa kanisani kwako, madam ni mtumishi wa Mungu, jinsi unavyomchukulia ukatenda kwake kama mtumishi wa Mungu, kuna baraka Ziko juu ya maisha yako, hata kama si wa kanisani kwako. Amen. Mahali fulani kwenye, sina muda wa kusoma sana maandiko, Yesu anasema atakayewapokea ninyi kwa sababu ni manabii atapata thawabu ya unabii. Atakayewapokea ninyi kwa sababu ni watumishi wangu atapata thawabu ya utumishi. Sasa thawabu manake ni baraka, thawabu manake ni neema utaipata. Hajasema utakapopokea watumishi walioko kanisani kwako. No, watumishi. Maanake mtu yote ambaye anamtumikia Mungu, hajalishi ni wa dhehebu lako, hajalishi si wa dhehebu lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule ni labda yule ni mimi sio Mkatoliki. Yule si ni padri. Ni padri yule. Alafu tena una zana zako kuhusiana na mapadri, yamkini zana potofu wa mapadri. Ukamtazama, ukamdharau, ukamchukulia poa. Kuna aina ya baraka utazikosa. Kuna baraka nyingine unaweza ukazipata jinsi unavyomwenda hata padri ambaye si dhehebu lako kabisa, lakini maadamu ni mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baraka ambazo zimebebeshwa unapoweza kuwachukulia watumishi wa Mungu. Amen. Mtu wa tatu ambaye nataka tumalizane nao, ambao na wao pia wamebebeshwa baraka maalum, wamebebeshwa baraka maalum, huwezi kuzipata mahala kwingine isipokuwa kwao, ni watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum, wajane, yatima, watu wenye mahitaji maalum, vile walemavu. Umepewa mikono miwili, hana mikono. Umepewa miguu, hana miguu. Umepewa macho, hana macho. Na Mungu hajafanya hivyo kwangu kwa sababu mimi ni bora sana. Hajamnyima yule kwa sababu yule ni mdhambi sana. Hajamnyima yule kwa sababu yule labda kuna kitu kibaya Mungu amekifanya, ndio yule mtu akifanya ndio maana Mungu amemfanya vile. No, wakati wengine Mungu kamfanya vile yule ili mimi niwe bora zaidi kupitia yeye. Amen.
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 Hivyo namna vile ambavyo unaweza ukajitoa kwa watu wenye mahitaji maalum. Mungu amemtunza mume wako. Mwingine kaolewa, kakaa na mume wake siku kadhaa, mume wake ameondoka, amebaki kuwa mjane. Haimaanishi kwamba wewe umemlinda sana mumeo aendelee kuishi. Haujafanya chochote. Na yule ambaye amebaki kuwa mjane hakutamani iwe hivyo. Namna unavyomwendo, namna unavyomfariji, namna utakavyoweza kumsaidia katika hali yake ni baraka zako pia. Na si kwako, hata kwa uzao wako. Kuna mambo mengine tunayatenda leo, lakini yana matunda hata kwa maisha yetu ya baadaye, na si kwetu sisi, hata kwa vizazi vyetu vijavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza ukamhudumia mtu mwenye mahitaji maalum leo, watoto wako wakaja kupata manufaa. Wanaona mambo yao yanawaendea, ni kwa sababu mama au bibi alikuwa anajitoa sana kwa watu wenye mahitaji maalum. Alikuwa anajitoa sana kwa watu fulani. Mungu atusaidie. Na kama kuna kitu tumekisahau kama walokole, ni hiyo. Ni hiyo. Mwaka unaisha, umegusa maisha ya watu wenye mahitaji maalum mara ngapi? Na mtu mwingine hana kumbukumbu kabisa. Januari to December ni yeye, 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 yeye. Cha kwake ni cha kwake na familia yake. Cha kwake ni cha kwake na familia yake, na sadaka kanisani. Imeisha. Amezungukwa na watu wenye mahitaji maalum kwenye mtaa wangapi? Hawapo basi mtaani, nenda hospitalini. Kuna watu wako kule wamelazwa, anahitaji hata sabuni, mche tu wa sabuni, hata kile kipande tu cha 700 hawezi kufulia nguo zake. Yaani ukimpatia, yani kuna namna, Mungu akubariki. Unajua ile inayotoka rohoni, Mungu akubariki. Unaona tena nikatoka kitu kidogo, lakini yule mtu akakitomka kutoka rohoni, yani Mungu akubariki. Hiyo ni dua moja kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni dua moja kubwa anaitamka kuanzia huku, sababu kashawaza uwezo wake, akiangalia mazingira hana hata uwezo wa kupata sabuni, mche mmoja tu, ambapo wewe kuna hizo sabuni Unanania kidogo, unaacha watoto wanatupa mashimoni huko, tupilia mbali huko. Unapika chakula unamwaga kwenye jalalani huko. Kuna mtu mwingine yani yuko kule anasema light, light, light. Mungu, nikipata hata robo ya unga nikailisha familia yangu, kwa kweli nitakushukuru. Unajua ukianza utaratibu, yani kidogo kidogo, ukawa una ule moyo, yani moyo wa uthubutu, mimi nitaanza kuwajali wahitaji, Mungu atakuwa anakutanisha na wahitaji. Wakati mwingine hatuwaoni kwa sababu hatuna utaratibu wa kuwasaidia. Hata Mungu akiwaleta kwako, wakati mwingine unaweza ukaishia kuwazodoa. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Na amdharaulie maskini, anasema anamfanyaje? Anamkosea muumba wake. Hivyo unapomchukulia ovyo mtu aliye maskini, maskini kwa namna yote ile, unakosana na Mungu wako na unazikosa baraka fulani. Hivyo hawa ni watu wa aina tatu ambao ni watu muhimu sana katika maisha. Unatakiwa kuangalia kwa jicho la tatu ili uweze kuzivuna baraka za Mungu. Mwaka 2026, kwa namna vyovyote ile ambavyo umeweza kuubatiza, mwaka wa neema, mwaka wa ushindi, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kujenga, mwaka wa kupanuka sui, mwaka wa kufanyaje, anza kufanya hivi vitu vidogo vidogo. Amen. Tuko mwezi Januari. Tuko mwezi Januari. Unaelewa maana ya Januari? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini mwezi wa kwanza waliita mwezi Januari? Januari lilikuwa ni jina la mungu wa Kirumi. Kuna mungu fulani alikuwa anaabudiwa mpaka sasa, sijui kama mpaka anaabudiwa mpaka leo, lakini ni historia. Ni mungu alikuwa anaabudiwa kwenye dola ya Rumi. Huyu ni mungu ambaye alikuwa na sifa moja ya kuwa na sura mbili kwa wakati mmoja. Yaani alikuwa na uso wa aina mbili. Yeye alikuwa na uso mbele, ana uso nyuma. Alikuwa anaitwa Mungu Januari. Hivyo mbele ana macho, ana pua, ana mdomo. Ukigeuka nyuma hivyo hivyo, ana sura pia, ana macho, ana pua. Sasa lile jina la Mungu yule ndio wakaliita mwezi wa kwanza Januari. Maanake unapokuwa Januari ni muda wa kutazama ulikotoka. Ni wapi nilikosea? Ni mambo
Alo wewe, Karumna Library, jipatie huduma zifuatazo. Tunauza simu, redio, flash.